Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na darsa moja zuri na ni muhimu sana. Leo tumekuja kuangalia vifungo vinne vinazosababishwa na jini mahaba. Hivi kila mmoja wetu lazima avielewe na vifahamu, naone jinsi gani anaweza akajisaidia wakajitoka katika hali na mazingira kama haya, kwa sababu ni jambo la hatari na ni jambo baya, jambo ambalo linakwenda kabisa kuharibu maisha ya mwanamke ama kuharibu maisha ya mwanamume kama jambo hili halikuwekwa sawa sawa. Kwa na waombe watazamaji wangu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV tuwe pamoja siku ya leo ili twende tukaviangalie vifungo vinne vinavyosababishwa na huyu jini anaitwa ashiq au mahaba kwa lugha nyingine. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hawa kwa sababu maalum. Lengo lake ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini hawa miongoni mwao wakiwaasi Mwenyezi Mungu, basi ndio wanabeba sifa ya kuitwa shaitani. Shaitani ni sifa, sio kiumbe. Kama vile mwanadamu anapokuwa asi, basi kuna majina mengi anapewa, huitwa jambazi, huitwa muhuni, huitwa nani. Kwa hiyo shaitani nayo ni sifa miongoni mwa sifa za wale viumbe wabaya ambao ni majini. Na hawa ndio ambao wanakwenda kuwasumbua watu na kwenda kuwaingia watu na kwenda kuwaharibia watu maisha yao. Sasa leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah katika darasa la leo tutakwenda kuangalia mambo mbalimbali na hasa kuangalia vifungo vinne vya hatari ambavyo hivi mwanadamu kama anakuwa navyo basi anakuwa na mtihani uliokuwa mkubwa sana. Bismillah, tunakwenda kufungua maudhui yetu na tunakwenda kuangalia moja kwa moja. Na hapa ni waombe wale ambao wanaangalia video zetu lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi kwamba kila darasa ambalo tutakuwa tunaleta basi na yeye awe wa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Kadhalika na wale ambao tayari wamesubscribe, si mbaya waka like vile vile pamoja na kushare video zetu hizi kwa watu wengine, ili ujumbe huu basi uweze kuwafikia na hata watu wengine walio mbali na chaneli yetu hii. Inshallah tuingie sasa moja kwa moja katika kuangalia hivi vifungo vinne ni vipi. Lakini kabla hatujakwenda kuvizungumza hivi vifungo vinne vyenyewe, kuna jambo adhimu sana hapa tukumbushane. Kwanza tuanze kuangalia dalili za mtu ambaye ana sheitani au ana huyu jini mahaba ni zipi. Kisha baada hapo ndo tukaangalie vifungo hivi vinne ambavyo ni vya hatari, alafu tutaelekezana namna gani sasa kwenda kuviondosha na kuvitoa vifungo hivi. Jambo la kwanza, man raa fil manami kaannahu yujma'u, mwenye kuona, yani mtu akalala alafu akaona katika ndoto kwamba yeye anafanya tendo la ndoa. Na hii hasa hasa tunamzungumzia hapa mwanamume, yani kalala lakini akawa ameota anafanya tendo la ndoa. Tena kwa bahati mbaya yenyewe kwamba anayemjua anayemfanyia hivyo ni mama yake mzazi, ama anayemfanyia hivyo ni dada yake, ama anayemfanyia hivyo ni shangazi yake, au mtu yoyote ambaye anayemjua akawa anaota anamfanyia tendo la ndoa. Na hizi ikawa zinamjia mara kwa mara, mara kwa mara. Ndugu yangu, kama mwanamume ana hali kama hiyo, basi ajiangalie katika mambo takriban matatu. Ajiangalie katika mambo takriban matatu. Ndugu yangu mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii na mwingine ambaye labda wanapita katika video zetu lakini bado hajasubscribe, basi mtu mwenye hali kama hii, kama ni mwanamume, basi ajiangalie katika mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, maharibiko katika mali zake, katika biashara zake na katika kazi zingine ambazo mwenyewe anazifanya binafsi. Anaweza akawa fundi seremala, anaweza akawa fundi simakeni, lakini ajiangalie katika shughuli zake, kunakuwa na maharibiko makubwa sana katika kazi zake. Lakini pili, vile vile sifa yake nyingine, huyu huwa anamuua, anamvunja nguvu za kiume. Ndio maana mara nyingi watu wenye hali kama hii na mazingira kama haya, basi huwa wanakuwa na mapungufu sana ya nguvu za kiume. Na ndio maana leo kuna baadhi ya watu wanahangaika, wanakunywa si mkongo, si kitu gani, mambo mengi sana. Kumbe muda mwingine ndugu yangu ni viumbe hawa ambao ndio wanapelekea na kuisababisha hii hali. Wewe mwenyewe unakuwa huelewi shekhe, unahangaika na vitu vingine pembeni huko, kumbe hali yenyewe ni hii shekhe. Kwa hiyo ndio kazi kubwa anakwenda kumfanyia mwanamume kitu kama hichi. Kwa hiyo ukimwona mtu analala alafu akawa anaota anafanya jimai na mtu anayemjua, na muda mwingine anakwenda kwa mtu ambaye labda baba mama yake mzazi ama dada yake ama shangazi yake au jirani yake ambaye anamfahamu, lakini anaota anafanya naye tendo la ndoa. Huyu ni ashiq min aljinni, ambaye ni jini mahaba, kwa watu wengi tumemzoea hivyo. Lakini kadhalika vile vile huyu anaweza akaota mwanamke katika hali kama hiyo, mwanamke naye akawa anaota anafanya tendo la jimai, naye mara nyingi akiota, basi huyu humsababishia na kumuondolea radha ya tendo la ndoa, yani anakuwa hana ile radha, anakuwa haipati, anamuondoshea ile radha ya tendo. Kadhalika muda mwingine hata kama akifanya, basi huwa anapata maumivu makali katika sehemu za siri. Kingine huwa anamtia hasira, huwa anamtia hasira sana pindi anapomuona mumewe, au huwa anachukia sana wanaume. Zote hizi ni ishara, ni hali ambazo zinampata mwanamke ambaye amepatwa na huyu sheitani ambaye ni jini ashku, jini mahaba, na mara nyingi huwa anamuotesha katika hali kama hiyo. Lakini kuna jambo lingine hapa linaongezeka tena kwa mwanamke ambao kaannaha hamilun, vile vile huwa anajiona anaota muda mwingine kama vile mjamzito, wakanaha turdau, au muda mwingine kama vile ananyonyesha mtoto. Hizi mara nyingi zinamkuta mwanamke mwenye hali au mwenye mazingira kama hayo ya jini huyo ama sheitani huyo anaitwa mahaba. Lakini vile vile kuna mwingine anaitwa Ummu Murdami. Ummu Murdami naye ni miongoni katika koo hizo za jini mahaba. Huyu sasa mara nyingi huwa anamuotesha mtu anafanya tendo la jimai, lakini na mtu asiyemjua, na mtu asiyemjua. Na huyu mara nyingi huwa anamfunga mwanamke katika hedhi. Huyu mara nyingi kama kuna mwanamke mara kwa mara akilala huwa anaota anafanya tendo lile la jimai, lakini na mtu asiyemjua. Anakuja mtu kama Mwarabu, kama Mswahili, kama Mzungu. Mara nyingi huyu huwa anamfunga mwanamke katika swala zima la hedhi, anakuwa hapati au la, basi muda mwingine huwa anaipata ile hedhi kwa mfululizo, inakwenda tu kwa mfululizo, inakwenda tu. Hii ni hali ya jini mahaba, na hayo ndio mazingira yake. Kwa hiyo hapa nilikuwa ninaeleza dalili, kwanza, kisha baada hapo nikupe vile vifungo sasa vinne ambavyo huyu ndio anavitumia. Na hapa naomba unisikilize kwa makini sana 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 sana, nisikilize kwa makini sana. Na hapa nitawapenda nambari yangu ya simu, ili kwa mtu ambaye hatakuwa hajanielewa vizuri, basi anaweza akanipigia na nikamwelewesha vizuri, ama akatuma SMS nikamwelewesha vizuri. Nambari ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Tuanze na kifungo cha kwanza kabisa ambacho huyu huwa anawafunga watu katika mazingira hayo. Cha kwanza kinaitwa Rabtu al-Mun'im. Rabtu al-Mun'im ndio cha kwanza, ambacho hichi mwanamke anapotakiwa na mume wake, mwanamke anapohitajika na mume wake, basi anakuwa hataki, anakuwa mkali, anakuwa hajisikii chochote yani. Yaani nafikia hatua mume labda anamhitaji mkewe kwa ajili ya jimai, basi mwanamke anakuwa hataki. Muda mwingine mpaka mwanamume analazimisha, ana force, na mpaka anajiuliza labda huyu pengine bana mtu nje au labda hivi, hisia zinakuwa nyingi sana shekhe. Kumbe huyu ana hali tayari imeshapigwa pini na huyo mnyama, lakini mwenyewe anakuwa hajielewi kwamba anapomhitaji mume wake anakuwa hataki, lakini katika akiota ile basi inakuwa raha mustarehe, ila kwa mume wake anakuwa hataki na anakuwa na hasira sana. Hiki ni kifungo cha kwanza. Kwa muda mwingine unaweza ukampiga mkeo, unaweza ukasema pengine kuna mambo fulani, kumbe hakuna.
Huyu ana kifungo cha jini mahaba. Kwa hiyo hata anapohitajika na mume wake anakuwa hataki na anakuwa haoni chochote kile kama kienda. Hilo la kwanza. La pili inaitwa labtu tablidu. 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 Ya pili hiyo, labtu tablidu. Ya pili hiyo. Ya kwanza tumeieleza na hii ya pili sasa. Ya pili hii, aisee, hii ni hatari sana. Hii ya pili sasa, huyu huwa anakwenda katika kukaa katika ubongo wa mwanamke ama katika ubongo wa mwanamume, tena anakwenda kukaa katika kile kituo cha hisia, kituo cha hisia, bi maana kwamba mwanamume kama anakaliwa yeye, basi anakuwa hapati hisia kabisa kwa mke wake. Anaweza akaa hata wiki mbili, wiki tatu, wala hastuki. Kadhalika vile vile kama anakuwa naye mwanamke, akienda kukaliwa mwanamke, basi na mwanamke naye anakuwa katika hali na mazingira kama hayo, kwamba anakaliwa sasa katika ile kile kituo chake cha hisia, yani yule anakwenda kukaa katika rubu hapo. Kwa hiyo mwanamume anakuwa ana hisia na mwenziwe, na mwanamke vile vile anakuwa hana hisia katika jambo hilo. Hicho ni kifungo cha pili ambacho huyu anakwenda kukaa katika ile sehemu ya hisia ya mmoja wao, aidha ya mwanamume ama ya mwanamke. Kwa hiyo katika hali kama hii lazima utegemee maharibiko na hali kuwa mbaya katika ndoa hiyo. Ya tatu inaitwa rabtu tarzif ya nne, ya tatu hii. Hii sasa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio hatari sana hii. Tarzif, rabtu tarzif. Hii bwana, tatizo lake kubwa kifungo hiki, bi maana mwanamume anapotaka kumuingilia mkewe kwenda katika jimai, basi mwanamke mara nyingi anakuwa anatoka damu tena nyingi sana, muda mwingine anakuwa damu ya hedhi, yani kila akimhitaji basi hali hiyo inakwenda inatokea. Hiki ni kifungo cha tatu. Kwa hiyo ukiona mazingira kama haya ambayo tumeeleza haya katika hizi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, fahamu huyu ana kifungo cha jini mahaba. Ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Au muda mwingine anapohitajika na mume wake, basi huwa anatokwa na harufu mbaya katika sehemu ya siri. Yaani mwanamume anapomhitaji mkewe, basi kuna harufu fulani ambayo si nzuri inamjia, kiasi kwamba mwanamume anarudi nyuma, anarudi nyuma kabisa, shekhe, anakuwa hatamani tena. Hiyo ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, rabtu liinsidadi. Rabtu linsidadi, hii maana yake ni mwanamume anapotaka kumwendea mkewe, basi anakuta kizuizi, muda mwingine kama kipande cha nyama fulani hivi, muda mwingine kama kuna kitu kinazuia hivi katika uke wa mwanamke, anakuta mazingira na hali kama hayo. Kwa hiyo hizi ni vifungo vinne ambavyo vina nyingi vinasababishwa na huyu shaitani ashq na jini ambaye ni jini mahaba. Sasa je, tayari mtu hali hii anayo, anajisaidiaje? Anaiondoaje? Ndo hapa sasa nitegee sikio tena, chukua peni na karatasi, anza kuandika utaratibu huu nitakuelekeza. Jambo la kwanza, atasomewa mtu huyu Suratul Baqara ile yote mpaka mwisho. Jambo la pili, atasomewa Surati Nur mpaka mwisho. Jambo la tatu, atasomewa Ayatul Khawf, zile haya za kuhofisha zinafahamika, nitakutajieni baadaye inshallah. Nyingine Ayatul Mahabbatillah atasomewa hizo, alafu atasomewa Suratul Rahman, atasomewa Surati Yusuf na Ayatul Halqat wal Adhab. Vile vile atasomewa zile aya za kuunguza na zile aya za adhabu kwa mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo kama uzifahamu hizo, basi ukizihitaji basi naweza kutumia kwa njia ya WhatsApp. Kama mtu anasema mimi nataka kufanya hivi somo, lakini kwa bahati mbaya sizifahamu hizo za kuunguza au za adhabu, basi inshallah ukizihitaji basi naweza kutumia katika WhatsApp nikaziandika, au nikakusomea katika WhatsApp ukachukua, au nikakutajia tu kwamba hii ni aya fulani katika sura fulani kazipanga, alafu utakwenda utaenda kutafuta ili mwenyewe ukazisome mwenyewe. Lakini leo tumeelezea vifungo vinne ambavyo wanavipata mtu mwenye jini mahaba, lakini kadhalika vile vile tukaelezea mpaka dalili ambazo anazokuwa nazo mtu mwenye hali na mazingira kama hayo. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo.
Allah akipenda inshallah, na kuna mengi mazuri kwamba yanakuja. Ndio maana tukasema yule ambaye anaangalia channel yetu hii na bado hajasubscribe, basi asubscribe ili aweze kupata faida na mambo mengine mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.